Kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba sio kitu kizuri, kwa sababu mashabiki wenyewe wameshagawanyika na inaonekana kama wamesha panic na mwenendo wa klabu yao, ikiwa ni mechi ya kwanza tu ya hatua ya makundi na watu wameanza kukata tamaa na klabu yao, na wengi wakidai kwamba kocha ana mwenendo ambao hauridhishi, ni mwenendo ambao wadau wengi wa soka hawajaupenda na anatakiwa kubadilika haraka iwezekanavyo. Na wengine wakifika mbali zaidi, mashabiki wale kindakindaki wakidai kwamba wanahitaji kocha na sio meneja, kwa sababu kama ikumbukwe tu kwamba Pantev ni meneja mkuu na sio kocha mkuu kwa maelezo ya klabu ya Simba. Sasa sijajua tofauti ya meneja na kocha ni ipi, lakini of course wao wamesema kwamba meneja mkuu ni Pantev. Kwa hiyo wana sababu zao wenyewe za kusema hivyo na sio kocha mkuu. Kwa hiyo wale mashabiki wanasema kwamba okay, sisi tunahitaji kocha mkuu na hatuhitaji meneja mkuu. Kwa hiyo nyinyi mkae mjitafakari, na kuchezesha mifumo ambayo haieleweki na vitu vingine kama hivyo pia ni kosa, kwa sababu mnatunyima raha mashabiki na vitu vingine. Lakini wengi wakadai kwamba pia kuna imani za kishirikina ambazo zinaendelea, hujuma nzito kutoka kwa upande wa pili, kwa sababu uwanja wa Mkapa umekuwa ni mgumu sana kwa mechi za hivi karibuni kwa Simba. Kama unakumbuka nini, yani ni kipindi kirefu sana, ni mechi nyingi ambazo Simba ameshindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo kuna trendi mbaya inaelekea kwa Simba. Kwa hiyo wamefungamanisha hiyo hali na imani za kishirikina kwamba inawezekana uwanja labda umechezewa, labda kuna vitu vinafanyika vya kishirikina kutoka nje kwa wapinzani wao wa hapa ndani, nafikiri unawafahamu. Kwa hiyo wao wenyewe wameona ni hivyo. Kwa hiyo all in all ni imani za kishabiki tu na vitu vingine kama kila mtu ana maoni yake ambayo anahitaji kuyatoa kulingana na kitu ambacho anakipenda. Wewe kwa upande wako unaona tatizo hasa ni nini mpaka Simba akaweza kupoteza mechi hii ya nyumbani? Kwa sababu advantage inakuwa ni nyumbani kwa mechi hizi za hatua ya makundi. Watu wengi wanashinda nyumbani kwao na wanaenda kupambania sare kwenye mataifa mengine. Wewe unazungumziaje kwenye hili?